Musa Kawambwa umefanikiwa kufika nchini Algeria na kubwa sana lilotuleta hapa ni mchezo wa CR Belouizdad dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Hali ya hewa unaionaje na unaitazama vipi kuelekea mchezo huo wa hapo kesho?
Kwanza tunashukuru Mungu tumefika salama kama Watanzania ambao tumekuja kwa ajili ya kutoa taarifa ama kutoa habari ambazo zinahusiana na klabu ya Yanga katika jiji hili la Algiers nchini Algeria. Tupo hapa Azam Media, lakini nimeona pia wenzetu wa IPP wako hapa pamoja na Ayoma. So ni media tatu tofauti ambazo zipo hapa mpaka dakika hii tunavyozungumza. Lakini kubwa ukitazama kama unavyoniona hapa, nimepiga sweta langu, nadra sana kunikuta hivi nimevaa nikiwa katika jiji la Dar es Salaam. Hii inaashiria tu kabisa kwamba baridi ni kali. Leo ni nyuzi joto 14 nacheza mpaka 12, lakini kwenye utabiri wa hali ya hewa nasema kesho hali itakuwa mbaya zaidi kwetu sisi ambao tunatoka kwenye mazingira ya joto, kwa sababu itacheza mpaka nyuzi joto 7, itakuwa inacheza 8 7. So ukitazama kutakuwa kuna baridi kali. Kama kutakuwa kuna baridi kali, hii inaweza ikawa pia ni kidogo changamoto kwa sababu kama nilivyosema maeneo tuliotoka ni nyuzi joto 30 28 huwa inacheza katika engo hiyo, lakini wachezaji wa mpira kwenye mazingira hayo kwao inawezekana pia sio mageni. Nakumbuka hata Yanga alivyocheza na Monastir Tunisia kule na maeneo mengine mengi tu, na hapa Algeria pia kucheza na Usma. Ni hali ya hewa ambayo kashakutana nao pia kwenye michezo mingi sana hapa barani Afrika na nje ya bara la Afrika, especially saa nyingine timu zinakita kambi kwenye nchi kama Uturuki na nyinginezo. So ni hali ya hewa ambayo inaweza ikawa sio shida sana kwa wachezaji, lakini ni hali ya hewa ambayo pia itakuwa sio rafiki sana, tofauti na ingekuwa ni nyuzi joto labda 20 25. Ni mazingira ambayo ingekuwa ni very familiar kwa wachezaji kuliko hayo ambayo tunatarajia hapo kesho kwenye mechi ya kuwa na nyuzi joto 8 mpaka 7.
Turejee kwenye mchezo wenyewe wa CR Belouizdad akimkaribisha Dar es Salaam Young Africans katika uwanja ambao Yanga aliondoka kikanuni katika kombe la shirikisho barani Afrika kwa maana ya kutoa ubingwa wa kombe hilo. Anakutana na mpinzani mwingine katika nchi ambayo bado ana kumbukumbu mbaya ya kupoteza ubingwa mikononi mwa USM Alger. CR Belouizdad ni timu ya namna gani?
Nimepata bahati ya kuwatazama Belouizdad kwenye michezo yao ya hivi karibuni toka msimu huu mpya umeanza akiwa kama bingwa mtetezi, nikawa naona kabisa kwamba ni timu ambayo ina uwezo sana pia wa kufunga. Inapokuja kwenye mechi zao ni ngumu sana kukuta wametoka bila bila, hata kama watapoteza mchezo, unaona idadi ya magoli ambayo wanapoteza ni 3-2, 2-1, 3-1, yani wanafunga, wakifungwa nao pia wanafunga, lakini wakishinda kuna muda wanashinda pia kwa clean sheet, yani wanashinda bila kuruhusu goli. Wana uwezo huo pia. Kwenye mechi za hivi karibuni, mechi ya juzi dhidi ya JS Kabylie, dhidi ya Paradou, na hawa ni wapinzani wao moja kwa moja kwenye ligi kuu ya hapa Algeria, wamepata ushindi wa bao 1-0 katika michezo hiyo yote. So inakuonyesha kwamba pia wanafunga, lakini pia wakiamua kufunga milango wanafunga. Ni timu ambayo inatumia sana mipira ya juu kutokana na aina ya wachezaji wao ambao walikuwa nao. Washambuliaji wao wana nguvu, warefu, ni wachezaji ambao wanafurahia sana mipira ile ya crossing, iwe kona, free kicks, unasema zile set pieces, wamekuwa wakifurahia sana. Lakini pia ni timu ambayo pia inacheza kwa kasi. Ni timu ambayo ukiitazama wanakuonesha kwamba wana uwezo wa kukimbia, wana pace, average ya umri wa kwa wachezaji wao pia ni miaka ambayo ukiangalia inacheza hapo 22 mpaka 24 wachezaji wao wengi. Hakuna wale wachezaji wakongwe sana ukiacha kama kina Guardiola ambao wako pale kwa ajili ya kuongeza tu experience. Katika eneo lao la midfield mchezaji hatari sana anaonekana ni Samake. Huyu ni raia wa Mali, mmoja kati ya wachezaji watatu tu nadhani wa kigeni kwenye kikosi chao. Amekuwa na nyakati bora sana, amekuwa ni mkata umeme wanasema, yule mbeba maji wanasema, ndio Wa aina hiyo ambao kwenye timu hizi za Kiarabu huwa wanakuwa na beki wa kati, wanakuwa na kiungo mkabaji, labda na mshambuliaji. Yaani hao ni maeneo ambayo ukikuta watu ambao wanatoka kwenye hizi nchi nyingine za Afrika ambao sio kutoka huko kaskazini, wakiamua kweli kusajili ndani ya Afrika, basi wanasajili beki wa kati, wanasajili kiungo mkabaji na mshambuliaji, na ni maeneo ambayo pia wamekuwa wenyewe pia wakistruggle kupata watu wa aina hiyo. So ni timu ambayo inacheza kwa mfumo huo. Ukiangalia CR Belouizdad wanaingia kwa tag kama bingwa mtetezi wa Algeria, lakini anakutana na bingwa mtetezi wa Tanzania ambaye ni Yanga, anakutana na finalist wa kombe la shirikisho ambaye ni Yanga, lakini pia anakutana na timu ambayo inaongoza ligi kuu ya NBC pale Tanzania, NBC Premier League, ambaye pia ni Yanga. Wapo kwenye momentum ya kucheza michezo miwili mfululizo ya ushindani, na wazungumzia Belouizdad kwa siku za hivi karibuni. Yanga hajacheza mchezo wa ushindani toka alivyocheza na Coastal Union pale jijini Tanga na kupata ushindi wa bao 1. Baada ya hapo timu zilikwenda break kwa sababu ya ratiba ya michezo ile ya kimataifa ya CAF pamoja na FIFA. So unaweza ukaona kwamba Belouizdad wanaweza wakawa na slight advantage kwa sababu wametoka kucheza michezo ile ya ushindani, lakini Yanga, kocha Gamondi ukimsikiliza anakuambia hii kikosi chake anakifahamu. Ni kikosi ambacho hahitaji muda mwingi sana kuweza kukiassemble na kupata ile proper training kuelekea kwenye mechi. Na naamini leo tutashuhudia pia mazoezi ya mwisho, kwa sababu kikanuni timu ambayo ni mgeni watafanya mazoezi saa 24 kabla ya mechi kwa muda ule ule. So watafanya mazoezi saa 2 usiku na kesho mechi itakuwa pia ni saa 2 usiku kwa huko Algeria, ambao Tanzania itakuwa ni majira ya saa 4 usiku. So tutashuhudia kwa sababu wachezaji wote tumekaa hapa Algiers, tumeshuhudia wachezaji wote wakiwa tayari wameshawasili. So hii itakuwa ni training ya mwisho na mimi Mwalimu Gamondi anaweza kwenda kupata the best of his player, kwa sababu ni wachezaji ambao kashakaa nao muda mrefu na wamekuwa pia wakifanya mazoezi. Kuna muda wamekuwa wakifanya mazoezi bila kucheza mechi, lakini kuna muda pia wamekuwa wakicheza mechi nyingi mfululizo kutokana na ratiba husika ya michuano.
Turudi kwake kocha Gamondi ambaye ndo mwalimu husika wa kukinoa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Amesikika kwenye press akizungumzia wachezaji wake wametoka kwenye majukumu ya timu ya taifa na namna ratiba ilivyokuwa ni imekuwa ratiba yenye mbanano kwa upande wa wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans. Inaweza ikawa ina athari ya namna yoyote ile kutokana na kwamba umbali wa safari, lakini wametoka tu kwenye majukumu au tukizungumzia kina Dickson Job, Mwamnyeto, Msheri, maliza tu mechi na kuianza safari ya kuitafuta Algeria. Inaweza ikawa ina athari hasi au chanya.
Yeye ndo kocha, anajua nini ambacho atakipata kama nilivyosema hapo awali. Lakini chukua picha tu, hata wewe ambaye sio mchezaji, mimi na wewe ambao ni waandishi wa habari, ambao hata kesho tutakuwa jukwani kutazama wale wachezaji ambao wanakimbia, damu zinachemka kwa dakika zote 90. Unaweza kuona safari ya kutoka Tanzania mpaka Algeria, pitia Cairo, pitia Uturuki, pitia Doha, pitia nchi yoyote ambao unaona kwamba utapata usafiri wa ndege, haijawahi kuwa nyepesi. Safari ya Algeria kama hutoki direct kutoka Tanzania mpaka Algeria, yet bado hata kama ingekuwa unatoka direct bado safari ingekuwa ni ndefu sana. So hiyo inakuonesha ni nchi ambazo mimi binafsi naziita nchi ambazo ziko mbali sana na bara la Afrika, kwa sababu zipo kwenye nchi ya kaskazini. Unazungumzia Algeria, Morocco, Tunisia. Yaani ukiwa na safari ya hizo nchi ujue kabisa unakwenda mbali sana na ukitokea kwenye upande huo wa kusini au mashariki. Uchovu hilo haliepukiki. Wachezaji watakuwa na uchovu na wametoka kucheza mechi ngumu, kama hao umewataja Taifa Stars wametoka kucheza mechi dhidi ya Morocco, mechi ambayo unaona namna gani ambao watu walikuwa wanaitolea macho kwa kuweza kupata matokeo mazuri, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo uchovu upo, lakini unapokwenda kwenye vita mpya, unapokwenda kwenye vita nyingine, huwezi kuanza kuangalia ukasema unajua nilipambana hapa. No, kwa sababu hapa tunazungumzia issue ya anasema life and death. Yani ikifika stage kwamba utakuwa uchague uhai ama kufa, wengi najua wanachagua uhai kwa sababu hapo ndo wanaona kwamba ni sehemu ambayo wanaipenda na kuipigania. Kwa hiyo hii ni kazi yao. Yanga washakutana na michezo migumu sana, tukubaliane. Ukiachana na huu wa Belouizdad, washakutana na mazingira magumu sana kwenye nchi ambayo wengi walijua kwamba Young Africans hii mechi ya toboi.
Hii mechi Yanga kushinda ni ngumu kutokana na nature ya mchezo. Mfano dhidi ya Club Africain, ilikuwa ni mechi ya kombe la shirikisho. Ile ni mechi ambayo watu wengi waliikatia Yanga tamaa, wakajua kabisa Yanga hii mechi ya shindi, lakini akaibuka na ushindi. Na kutoka pale ikawa imejengeka kitu, ukiangalia vizuri kwa Yanga kwamba wakawa wanaamini zile nyakati ambazo ni ngumu, wao wakawa wamezigeuza kuwa ni nyakati ambazo ni za kujenga ama kutengeneza historia. Yanga alikwenda na kucheza na TP Mazembe, wengi pia walijua hatotoboa kule Kongo, akaamua kuandika historia nyingine kule. Alicheza na Marumo Gallants, akaenda pia kule akacheza vizuri na akapata matokeo. Rivers United akashinda. Hizo ni michezo yote ambayo ni ya ugenini ambazo ukiangalia on paper wengi walikuwa wanajua nafasi walikuwa wanampa Yanga, na unaweza ukasema walikuwa wanampa timu pinzani na sio Yanga. Unaweza ukasema Yanga wameanza kuenjoy pia kucheza michezo ya ugenini. Nimehitaja hiyo michezo baadhi ambayo ameshinda, alitoka sare pia na Real Bamako ambayo pia ilikuwa ni mechi ya ugenini. Nadhani mechi pekee Yanga ambayo alifungwa ya ugenini kwenye michuano ya kombe la shirikisho msimu uliopita ilikuwa ni dhidi ya US Monastir ambao alicheza kule Tunisia. Lakini baada ya hapo imekuwa ni ushindi na sare moja. Alishinda mpaka mechi ya ugenini ya fainali dhidi ya Usma katika ardhi hii ya Algeria. Kwa hiyo hii ukitazama si mechi ambayo unaweza kusema kwamba favorite ni Belouizdad na sio Yanga. On paper mimi naweza nikasema hii ni mechi ambayo kwa sababu wote ni mabingwa watetezi kwenye ligi zao iko 50-50, kwa sababu hata Belouizdad sio wa kubeza, wamekuwa wakishiriki michuano ya ligi ya mabingwa. Achana tu na kombe la shirikisho, ligi ya mabingwa wamekuwa pia wakishiriki, wakifika kwenye hatua hiyo ya makundi, zingine robo, wana hivyo hivyo. So ni timu ambayo pia nayo pia ni komavu, ingawaje wanaitwa Shabab, wanaonekana ni vijana kweli kweli, lakini imekuwa ni timu ambayo pia si ya kubeza. Nakumbuka waliwahi kumtandika Mamelodi Sundowns mabao 2-0, timu ambayo si misimu mingi iliyopita walipambana sana na Mamelodi Sundowns na wakaibuka na ushindi. Tena ilikuwa ni ugenini pale Afrika Kusini. So ni kikosi ambacho pia cha kutazama historical, wanaweza kawa hawana historia labda kubeba mataji hivyo, lakini recent form ama kwa form ya hivi karibuni ama current form sio timu ya kubeza.
Mwendelezo wa matokeo chanya ambao Yanga wamekuwa nao katika ligi kuu ya NBC, kwa maana ya michezo waliocheza, alama walizonazo na nafasi walioketi, naweza ikawa inawapa hali ya kujiamini zaidi kuelekea mchezo huo hapo kesho, na pengine mpinzani anaweza kuwa ana hofu kulingana na akiziangalia takwimu za namna ambavyo Yanga amecheza michezo yake na aina ya ufungaji ambao amekuwa nao.
Yeah, ni ligi mbili tofauti, NBC Premier League na huku ni CAF Champions League group stage. Kwanza kumbuka Yanga hajacheza kwenye hatua hii kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo unaweza kusema ni mgeni hivi, ni timu ngeni kwenye hatua hii ya makundi miaka 25. Hata wewe ambaye unanioji hapa Jafet, nikikurudisha miaka 25 iliyopita, inawezekana ulikuwa hujazaliwa ama ulikuwa bado mdogo sana.
Kwa nimezaliwa.
Yeah, unasema inawezekana ulikuwa hujazaliwa ama ulikuwa bado mdogo sana. Kwa hiyo una hizo option mbili. So ni miaka mingi, lazima tukubaliane, ilikuwa ni miaka mingi sana ambayo tunazungumzia 1998. Wengi watamkumbuka Lunyamila hapo na wengineo, lakini Belouizdad lazima wawe na hofu. Kumbuka Yanga ukiachana tu kwamba yupo kwenye msimamo wa ligi kuu, ametoka kucheza mechi ya dabi. Ni mechi ambayo kwenye siku za hivi karibuni unaweza kusema ilikuwa ni best performance. Ilikuwa ni performance bora sana kwa Yanga katika michezo ya hivi karibuni waliposhinda goli 5-1 dhidi ya mpinzani wake Simba. Lakini pia toka ligi imeanza kama ulivyozungumza, amekuwa akifunga magoli mengi sana. Hizo goli 5-5 kwenye msimu huu kashashinda mara tatu kwenye ligi kuu peke yake. Lakini angalia michezo ile mingine ya CAF, ile ya awali kashashinda pia mara tano, hizo goli 5-5 mara mbili. Kwa hiyo hii inakupa picha kabisa kwamba Yanga kuna jambo ambalo analo kwenye safu yake ya ushambuliaji. Na kama nilivyokuambia, CR Belouizdad wanafungika. Kuna michezo mingi tu wamesharuhusu magoli, ingawa pia kuna michezo michache hawakuruhusu magoli. Kwa hiyo hata wao watakuwa nadhani wamefanya homework, wameisoma Yanga, watakuwa wanajua kabisa kwamba ni timu hatari, sio timu ya kubeza. Confidence ni swala ambalo hutaki kuingia nalo sana kwenye michuano hii.
Afrika timu ikiwa nyumbani inakuwa ni timu ya kwanza kupewa kipaumbele Afrika, lakini football ina majibu mengine tofauti.
Tahadhari ipi wanaotakiwa kuichukua Yanga dhidi ya mpinzani wake?
Ni mipira ya hiyo niliyosema ya set pieces, sababu hata ukitazama magoli mengi ya Yanga yanayofungwa ni magoli hayo ya set pieces. Yes, yani ni moja kati ya sehemu ambayo inawapa shida sana Yanga ni kwenye set pieces. Ukisikia Yanga kafungwa, yani goli limeingia kwa upande wa Yanga, katazame kama sio kona, free kick, crossing imekuwa ikiwasumbua sana hiyo. Kwenye magoli ya hivi karibuni tunakumbuka goli ile la Kibu Dennis ilikuwa ni kona ambayo ilipigwa, Kibu Dennis akafunga. Angalia goli ile dhidi ya Ihefu ambalo alifunga baada ya Never Tigere kupiga ikamsumbua Diarra. Yes, ukitazama magoli yao mengi ambao wameruhusu, sio kwamba wamefungwa mechi, lakini hata kama wameshinda mechi alafu bado wameruhusu goli, ni imekuwa ni magoli ya hizo crossing na hizo set pieces. So hiyo ni tahadhari kama nilivyokuambia, Belouizdad na ndio uimara wao ulipo. Wao wanatumia sana mipira ya kona, wanatumia sana mipira ya crossing kutokana na aina ya wachezaji waliokuwa nao.